Na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, pokea dhabihu tunazokutolea, uzigeuze ziweze kutuletea wokovu, na kwa nguvu ya sadaka hii na kwa mapendo safi ya Bikira Maria mama wa Kanisa, tutiwe moto tupate kushiriki kazi ya ukombozi pamoja naye. E Baba Mtakatifu, uliotaka mwanawe atawaze miguu ya wanafunzi ili kutupa sisi kielelezo, utujalie kwamba kwa kujitoa sisi wenyewe kama hostia ya kiroho tujazwe roho ya unyenyekevu na juhudi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa mpako wa Roho Mtakatifu ulimweka mwanao wa pekee awe kuhani mkuu wa agano jipya na la milele. Kwa mpango wako usioelezeka ulipenda ukuhani wake pekee utunzwe katika kanisa, maana ye mwenyewe analipamba taifa alilojipatia kwa ukuhani wa kifalme. Kwa wema wa kindugu ameuteua wa watu ili washirikishwe huduma yake takatifu kwa kuwekewa mikono. Nao katika jina lako waendelee kuadhimisha sadaka ya ukombozi, ukombozi wa binadamu, wakiandaa karamu ya Kipasaka kwa ajili ya wana wako walioteuliwa kuwa taifa lako katika upendo walilishe kwa neno lako na kuwatia uzima kwa sakramenti. Nao wakitoa nafsi zao kwa ajili yako, na kwa ajili ya wokovu wa ndugu zao. Wajibitishe kufananishwa na sura ya Kristu mwenyewe, na hatimaye wadumu katika kushuhudia imani na mapendo kwako. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema kwa furaha. Mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nao kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na uokovu duniani kote.
Uliimarishe kanisa lako, uimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Mwadhama Polycarp Pengo, nami mtumishi wako nisiyestahili, maaskofu wote na huyu mtumishi wako uliyependa kumpa leo daraja ya upadre, na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu Na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo
Leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wakati.
Kuna vipi, umeenda vizuri? Mwenyekiti wa kamati ya mapambo, burudani na starehe. Ndio mimi hapa. Kuna tatizo? No, niko vizuri.
Maana tumepokea amana ya wokovu na uzima wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ulijalie kanisa lako lielimishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili kwa msaada wa Bikira Maria mama yetu. E Bwana, uwajalie watumishi wako waliotosheka chakula na kinywaji cha mbinguni, kwamba katika kupitia kupania utukufu wako na wokovu wa waamini wapatikane kuwa ni watumishi waaminifu wa Injili na sakramenti ya upendo. Tunaomba yo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili, hayawi hayawi. Naomba nimkaribishe mkuu wa shirika, amkaribishe kardinali aweze kutuambia neno. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumpe Mungu sifa na shukrani kwa kupata padri wa kwanza wa shirika la Roho Mtakatifu Bagamoyo, Mhashamu Baba Askofu Telesphori Mkude. Huyu kijana wetu aliyepewa daraja la upadri leo ni misionari, na wamisionari huwa tunasema kwamba pia wanawezeshwa na kanisa mahalia. Kwa hiyo wewe kama mzee wa boma, naomba nikualike sasa waambie Wakristo waliofika hapa leo wanamwezeshaje padri wetu mpya katika maisha yake mapya ya umisionari na huko atakakotumwa na shirika la Roho Mtakatifu. Baba Askofu, karibu.
Bwana uko wapi? Uko wapi? Kwa kwenye reception. Ni cameraman wa reception. Kuna ile gari. Kama hiyo.
Kristo tumaini letu. Baba Mwadhama, maaskofu, askofu mwenzangu, makasisi wote, viongozi wetu wa serikali, wananchi wetu mliopo hapa, Wakristo wote. Kristo tumaini letu. Nimeombwa niseme kitu. Naona staili ya uchokozi uchokozi kidogo, lakini ukiambiwa uwe tayari, unafanya unaloweza. Inanikumbusha filamu moja niliona katika ndege wakati nikitoka Ujerumani, katoka Lufthansa kwenda Holland, kachukua KLM, na ndani kulikuwa na filamu inaonyeshwa. Maaskari wanatoka Marekani wanaenda Vietnam haraka kwa sababu wenzao wamezidiwa, wakatie heshima huko. Na walipopambiwa hivi walishtuka, lakini kama maaskari walivyo, haraka haraka walijiandaa na kwenda. Wakaanza safari kwenda. Chakula kilikuwa hakijaiva sawa sawa, Lakini kwanza kipakuliwe hivyo hivyo, kiingizwe kwenye ndege, wakale njiani huko, ili safari iende, wafike kule mapema, wawatie nguvu wenzao, wawatie moyo. Wakaingia kwenye ndege, wakapumzika, wakalala, lakini njaa iliwauma hatimaye. Chakula kilianza kugawanyiwa. Walipoanza kugawanya chakula, wale walikiona wa kwanza kwanza wakaanza kuona mbona hakijaiva sawa sawa, sasa hiki chakula hawakukipenda. Kwa hiyo kila mmoja alijaribu kuchukua, lakini akaanza kuonja, akaanza kula mpaka wote wamegawa mwishoni, na bado hali ni hiyo. Yule captain alitembea ndani toka mwanzo wa ndege mpaka mwisho kwenye corridor, anatembea na kuambia maneno haya kwamba jamani, tunasafiri kwa haraka, mwili unatia chakula. Niombe kwamba tufikirie atatoka hapa, na kama misionari ninavyojua mara nyingi hawaambiwi mapema atakwenda wapi na wapi na ataanzia wapi, na hata kama ameambiwa tayari, pale pa lazima ainuke aende. Lakini kumbukeni maneno ya Yesu, mnapokwenda kwa ajili ya kuhubiri, kumwakilisha Mungu kama wakili wake, msihangaike na kukusanya.